Afya huwezi kuipata bila kupata chakula. Mwanzo upate chakula ili upate afya. Hivi sasa kumekuwa na harufu, inaweza kaa nzuri au ni mbaya. Kumekuwa na upungufu wa chakula, ikiwemo bidhaa muhimu sukari. Na sijui kama serikali mmefanya utafiti gani kuliangalia swala hili. Waswahili wanasema au msemo usema, usipojenga ufa utajenga ukuta. Usipojenga ufa utajenga ukuta. Mmechukua jitihada gani kama serikali kuangalia hali ya sukari ilivyo sasa na mchele? Na wanaumia ni wananchi, na ukizingatia kesho kutwa tuna sikukuu na inahitaji sukari kwa kiasi kikubwa.
Ameeleza maneno mengi, lakini muhimu ni kwamba kuna harufu ya upungufu wa bidhaa ya sukari nchini. Ni kweli huko nyuma tulikuwa na tatizo la sukari nchini kote, na serikali ikafanya jitihada ya kutambua mahitaji ya nchi, mapungufu, na yale mapungufu tuliyafanyia kazi kwa kuagiza sukari ya nje kuileta ndani kwa kiwango ambacho hakitaathiri uzalishaji wa ndani, ili tuweze kuendelea kutoa hiyo huduma. Tumeendelea kufanya hilo mpaka pale ambako tumeridhika kwamba viwanda vyetu vya ndani vimeanza kuzalisha na kuona uzalishaji ule na sukari ambayo tumeingiza vinaweza kutufikisha msimu ujao wa uzalishaji tena. Swala sukari hatujaishia tu kwa kuwa na maazimio kuagiza kutoka nje. Mkakati mkubwa tuliofanya ni kuhakikisha tunaimarisha viwanda vya ndani viweze kuzalisha. Tumekutana na wazalishaji wa sukari zote TPC, Kilombero pamoja na Kagera pamoja na Mtibwa, kupata picha ya uzalishaji kwenye viwanda vyao na mkakati walionao kuendeleza uzalishaji. Lakini bado tumegundua kwamba viwanda vyetu havitakuwa na uwezo kwa kipindi cha miaka 4 ijayo kuzalisha sukari ikatosheleza nchini. Lakini pia kumekuwa na wasiwasi wa takwimu za mahitaji ya sukari nchini, kwa sababu nchi jirani Kenya yenye watu milioni 45 mahitaji ya sukari ni tani 800,000. Lakini tathmini ya idara yetu ya kilimo nchini kwa Tanzania yenye watu zaidi ya milioni 45 ile ile, wanatuambia takwimu zile zinahitaji tani 420,000. Kwa hiyo utaona tuna upungufu mkubwa. Tulichokifanya, kwanza tumeagiza Wizara ya Kilimo ifanye utafiti wa kina kuona mahitaji ya sukari nchini, lakini mbili, maelekezo tuliyopata kutoka kwa viwanda na ambayo tumewapa ya kuzalisha zaidi sukari ili tuongeze, na tumekubaliana hilo. Lakini tatu, tumeamua kuwekeza kwa ujenzi wa viwanda na uhamasishaji wa kilimo cha miwa ili tuweze kuzalisha sukari inayoweza kutosheleza mahitaji ya nchi. Tayari tumeshapata wawekezaji walioonyesha nia ya kuwekeza kwenye ulimaji wa miwa pamoja na uzalishaji wa sukari nchini, ili na sisi tufikie kiwango ambacho kitakwenda kutambulika baada ya Wizara ya Kilimo kufanya sensa yake. Lakini wakati wote huu serikali itahakikisha kwamba nchi haikosi sukari na wananchi wanaweza kupata kinywaji ambacho kinahitaji sukari, uendeshaji wa sukari kwenye viwanda kwa ajili ya kuzalisha mazao yanayohitaji sukari, ili tuweze kuhakikisha kwamba biashara hii na zao hili linakuwa na nafasi kwa matumizi ya nchi ndani ya nchi yetu.